Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza kipindi chetu huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao zipatane, walodhulumiwa Mwenyezi Mungu awalainishe walodhulumu warejeshe dhulma zao, na walodhulumu Mwenyezi Mungu awajalie wajitoe katika ile dhulma na watubie kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustirie aibu yetu, atuondoshee mazito yetu, asitupe mitihani katika dini yetu, na tukifikiwa siku yetu ya kufa Mwenyezi Mungu atuhitimishe na yeye hali na yeye uko radhi na sisi, atuondoshe duniani na hatuna dhima ya binadamu yoyote insha Allahu Taala, atufufue chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Na wale wanaochangia madarasa kama haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu na wao wabarikie, na hawa walioweka darasa kama hili Mwenyezi Mungu na wao awatengezee mambo yao, awafungulie milango ya kheri, awafungie milango ya shari. Amin amin amin. Darasa la leo nataka tuwe makini sana, kwa sababu tutazungumzia kitu kila anayesema la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah yamuhusu 100%. Nao ni suala tujiulizeni, hal ana muminun? Je, mimi ni muumini hakika? Ni muumini kweli kweli? Na ni ipi alama ya kuwa mimi ni muumini? Nina alama gani? Lao mtu akaniuliza nina alama gani ya kuwa mimi kweli ni muumini? Kwanza, naam. Kwanza tuelewe kitu chochote unachodai, unachoelezea ni lazima utoe dalili, utoe istishhadi, utoe ushuhuda ya kuwa mimi nadai ni tajiri, alama ya utajiri wangu statement hii ni nina mali kadhaa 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 kadhaa. Mimi ni mgonjwa, dalili ya ugonjwa wangu ni hunu. Kila kitu chatakiwa istishhadi, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba sisi ni mashahidi ya wendani wetu kwa yale anayoyatenda. Tutashuhudilia kwamba kweli tulikuwa naye msikitini, kweli alikuwa na tabia nzuri, kweli alikuwa ana utajo mzuri, kweli akiamiliana na watu kwa uzuri, kweli kweli kweli. Yani tutakuwa tukitolea ushuhuda wa mambo mengi ya wendani wetu. Lengo na madhumuni ni kwamba kila kitu chatakiwa dalili. Sasa mimi ninapozungumza mimi ni muumini, kuna dalili? Kuna ushuhuda wowote? Utatoa ushuhuda gani wa kuonesha kwamba wewe ni muumini? Una dalili gani ya kuonesha kwamba wewe ni muumini? Ikiwa nitakuwa nitaeleza maelezo yaliyokuwa sawa au ibara ambayo kwamba ni mzuri, sentence ambayo kwamba yakubalika, binadamu Muislamu siku zote alomwamini Mwenyezi Mungu Binadamu alomwamini Mwenyezi Mungu huwa ajiuliza, mimi nimemwamini kikweli? Suala ambalo kwamba twajiuliza kila saa, je, hal ana mumin? Mimi ninayo imani ya kisawasawa? Mimi ninayo imani? Hili ni suala kila mtu wajiuliza. Hal ana kamilul iman? Mimi ikiwa ni mumin, ninao imani ya ukamilifu? Au hal imani bil mustawa alladhi yunjini min adhabi dunya wa adhabi al-akhirah? Ikiwa mimi nina imani, hii imani yangu ni kweli ndiyo ile imani ambayo kwamba itaweza kuniokoa na adhabu za duniani na kesho akhira? Haya ni masala yatakiwa yule mwenye akili kila siku ajiulize. Leo kwa mfano, mtu ana pesa, ataziuliza, mi pesa hizi zitaweza kweli kunikimu mahitaji yangu? Zitaweza kunitosha kimaisha yangu? Nitaweza kuishi itakiwavyo? Nitatosheka nazo? Lao nikiwa mgonjwa zitanitibu? Lao nikipatikana na dharura zitanitosheleza? Lao, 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 lao. Sasa mwenye akili kisawasawa huwa wajiuliza, hii imani nilonayo mimi, je, imani kama hini yaweza kuniepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu hapa duniani na kesho akhira? Hii imani nilonayo mimi, je, ndiyo ile imani ambayo kwamba itasababisha mimi nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, imani hii ndiyo aloitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tujipambe nayo? Itakapokuwa mwanadamu amejihisi kwamba mimi bado moyo wangu haujakubali, moyo wangu haujatumaini, moyo wangu haujapata utulivu, mimi nina shaka na hii ni imani. Kama alivyofanya Handhala alipomwambia Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, walipokutana Sayyidina Abubakar akamuuliza, vipi hali yako? Akamwambia, mimi najiona nimekuwa mnafiki, mimi nahisi nimekuwa mnafiki. Kwa nini wewe hisi ni mnafiki? Akamuelezea lile tatizo lake, akamwambia, ikiwa wewe hali yako ni hiyo, basi na mimi pia ni mnafiki. Sayyidina Abubakar ni Siddiq huyo ni bwana ambaye kwamba aitwa As-Siddiq, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameelezea walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, na yule ambaye kwamba alokuja na ukweli naye ni Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, na akamsadikisha naye. Wanazuoni wakatuambia ni Sayyidina Abubakar, ambao leo maskini yasikitisha, kuna watu waidai wao wampenda Mtume sana, wapenda na alibeti za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wale maswahaba walosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao huwafanya ni afadhali kitambara cha kufutia mkono. Hakuna, haiwezekani uwe wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapenda alibeti za Mtume alafu wadharau maswahaba, alafu uwavundie heshima maswahaba. Wewe nani? Mbona Mungu hakukutaua ukawa na hao alibeti? Mbona Mungu hakukutaua ukawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wameteremshiwa na Qur'ani, watu wametajwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja aya tofauti tofauti, radhiyallahu anhum wa radhu anhu, radhiyallahu anhu wa radhu anhu. Wewe nani alokuridhia? Sasa huyu Sayyidina Abubakar aelezewa, angalia watu wanavyokuwa na hamu wapate imani ya kisawasawa, akielezewa tu matatizo ya mwenzake kwamba mimi najihisi nikiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwa darasani, nikitolewa mawaidha, nahisi kama hakuna walii kama mimi, lakini nikiondoka pale hakuna shetani kama mimi. Mimi naona bado imani yangu haijakamilika. Kwa nini nikiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imani huwa iko powerful, iko full version, network yapiga full, nikirudi nyumbani zero network? Kwa nini? Mimi sijaamini kama ni kweli nina imani kamili. Sayyidina Abubakar aliposikia yale akamwambia, tuende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamshtakie mashtaka yetu. Wakatoka wakaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwelezea, ya Rasulullah, sisi huwekwa kwako ukatuhadithia pepo, mpaka tukaiona pepo kama hii mbele yetu. Ukatuhadithia moto mpaka tukauona kama moto kwa mbele ya macho yetu. Lakini tukirudi majumbani, tukakaa na familia zetu, tukatangamana na watoto wetu, tukatangamana na wake zetu, husahau yote. Sisi tunaona bado imani yetu haijakamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lao mutadumu kwa yale niliyoelezea, hata mko wa nyumbani, haimaanishi usiketi na watoto wako, haimaanishi usiketi na mke wako, lakini yamaanisha ubaki na ile imani uliotoka nayo hapa. La safahatkumul malaika fi turuqati, malaika wangekuwa wawasalimia barabarani, mwawaona barabarani. Hapa tupata mafunzo kwamba wakati yatakiwa ujipekue. Leo tukitoa mfano, kuna watu kila siku wana testi wanafanya ya sukari, kuna watu kila siku wana testi wanafanya ya blood pressure, kuna watu kila siku wana testi wanafanya sijui ya cholesterol, sijui kuna watu kila siku wanafanya testi sijui ya nini ya nini. Alhasili kila mtu ana testi wazifanya, na ukimwambia nawe kila siku baba hatari bwana, lazima nijue afya yangu. Fanya matezo bwana, lazima kabla sijatoka mimi nijue sukari yangu iko kiasi gani, kabla sijatoka nijue presha yangu iko vipi, kabla sijatoka. Lakini suala, kabla sijatoka nimeitesti imani yangu iko vipi? Tushawahi kufanya testi za imani? Tushawahi kujipima imani zetu? Hakuna vipimo vya imani? Viko, nitakuelezea. Lakini suala, je, tunalo hili suala kutaka kujua hii imani pia ina vipimo? Naam, taban ina vipimo. Maswahaba, hadithi yatuelezea, maswahaba walijiona wakaona kwamba mimi bwana, ikiwa maelezo ya wenye imani ni haya, matendo ya wenye imani ni haya, sifa za wenye imani ni hizi, mimi imani yangu bado iko chini. Wakati wewe unapokaa ukafungua mtandao, ukafungua TV, ukaona habari yaelezewa habari ya matajiri, ikiwa wale waelezewao fulani ana bilioni kadhaa, fulani ana bilioni kadhaa, wewe ukasema hakuna hata mmoja aniingiao. Wakielezewa ukaona wewe huna chochote, jamani, ni kuna watu wanazo kama namna sisi ambavyo hatuna, manake wao wanazo nyingi na wewe huna hata kidogo. Sema mimi simo. Kuna watu matajiri. Sasa utakapokuwa wewe umewasikia wenye imani, ikiwa wapenda kuwasikia, utakapokuwa umesikia sifa za imani za wenye imani, ikiwa wapenda kusikia sifa za wenye imani, je, ushawahi ukasema mbona mimi si kama wao? Mbona mimi sijafikia wao? Yoyote yoyote waweza kushindana na yeye katika imani. Masala ya pesa la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanufadhilu ba'dahum ala ba'dhin fil ukul. Kuna wengine si wafadhilisha baadhi yao kwa baadhi katika mambo ya riziki, mambo ya chakula, mambo ya dunia, lakini akhira la, ni kwa kadiri ya wewe kujitahidi, ni kwa kiasi cha wewe kujipinda, ni kwa kiasi cha wewe kutaka. Na utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingi hutupa sisi sifa za undani, sifa za uwazi, sifa za uhakika, namna gani ambao kwamba sifa kama hizi husilihi kuwa katika wakati mmoja iwe ndiyo malengo na kipimo cha mtu kujipima nafsi yake namna gani, vipi ataweza kwenda kufikia malengo au kupata sifa za yeye mpaka aweze kujiita ni mu'minan kamila, muumini wa kisawa sawa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano kwa hadithi atuambia akmalul mu'minina imana, alokamilika kiimani, ahsanuhum akhlaqa almuwattinuna aknafa alladhina ya'lafuna wa yulafuna. Ukitaka kumuona muumini alokamilika imani yake ni mwenye tabia nzuri, haudhi na husamehe akiudhiwa. Ye mwanzo haudhi, Na akiudhi hufurahi kuomba msamaha, sio haoni uzito, hufurahi kuomba msamaha. Na akiudhiwa husamehe kabla hajataka kusamehewa. Alladhina ya'lafuna wa yulafuna, yeye wamzoea mtu haraka na mtu huweza kumzoea haraka kwa sababu tabia yake nzuri. Kuna watu namna utakavyokujitahidi uwe karibu na yeye, kila ukimkurubia ndo wazidi kumkimbia. Na kuna watu mashallahu ni kama moto wa patroli, taka cheche tu. Ukia salamu alaikum, salama, ashakuwa rafiki yako. Salamu alaikum tu ashakuwa vipi bwana? Habari mzima, salama, una neno? Na kuna watu jitahidi, fanya bidii, fanya kila hawezi. Sura ujiekavo karibu, yeye hujizidi kujiepusha na wewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuelezea ni namna gani mumin aweza kuwa ni mumin kamili, aweza kukamilika imani yake, akatupa na sifa tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atutoe katika dhulumati aljahli, na giza la ujinga, giza wahmi. Maana kuna watu hakuna kitu kibaya jamanini kama mtu kuishi an yaisha al-insan hayata alwahmi, wewe kuishi katika kugesi tu. Hai, inshallah sisi ndo wale minal faizina. Kwa yapi? Inshallah sisi ni wale ambao kwamba tutaingia peponi. Kwa lipi? Usiishi tu. Kwa nini usemi inshallah sisi ndo wenyewe tutakao kujaliwa kuokota ambari? Ukaketi tu nyumbani, inshallah siku moja tatoka tu niokote ambari. Mbona hukubali hayo? Mpaka uende mbio. Umefungua duka, umefungua la pili, umefungua kampuni, umefungua factory, una na ma industry, bado huyatosheka. Huneni inshallah hili litapekesha. Lakini kwenye dini inshallah, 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 la, hakuna kitu kibaya kama mtu kuishi maisha ya kuwa yeye wa gesi tu na kutamani na kutaraji tu bila ya kufanya. Na ndio ukaona katika baadhi ya dua, Allahumma akhrijna min dhulumati aljahli wal wahmi, e Mola tutoe katika giza la uwinga na giza la wahm, kugesi tu, ila anwari almarifati wal ilm, utupeke katika anwari almarifa, nuru ya kujua, nuru ya kutambua, nuru ya kuongokewa, nuru ya kuelimika. Wa min hauli shahawati ila anwari alqurbati, na katika hauli shahawati, kufuata matamanio tu, ila anwari alqurbati, utupeke katika miangaza ya kuweza kukurubia mambo ambayo kwamba yatatufanya tukurubie kwako wewe, sio kukurubia bila mambo, kwa mambo. Ndugu zangu wasikilizaji, lau mtu akaulizwa mjinga ni upi, nani mjinga? Sote au wengi wetu sisi hudhania kwamba mjinga ni huyu. Naam, sote twaelewa au sote wengi wetu twaelewa kuwa mjinga ni huyu. Upi mjinga? Ni mtu ambaye kwamba mjinga ni mtu ambaye kwamba hajui kitu, au kwa tabiri ya watu wengi mjinga ni yule ambaye kwamba ana maalumati mingi, yani ayajua mambo mengi, lakini mengi yao si sawa. Ajua mambo mengi, lakini mengi katika yale mambo yajuao ni makosa makosa. Mengi katika yale yajuao ni mambo ya makosa makosa. Lakini wateni niwaambie, mjinga ni yule ambaye kwamba ajua, lakini kila akijuacho sicho sawa. Kila akijuacho ni kugesi tu, Hii kadhaa, hii sababu yake ni kadhaa, hii tatizo lake ni kadhaa, hili ni kwa ajili ya kadhaa. Tutapata hapo tukielewa masala kama haya, wakati sisi tunapozipima zile imani zetu na tukajua daraja yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwambia ukajua haswa mimi niko kiasi fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajua wewe uko wapi na watakiwa ufike wapi. Mfano, wewe umetoka tuseme watoka London wenda Milton Keynes, au watoka London wenda zako Manchester, ambao pengine wewe wajua kutoka London mpaka Manchester ni kilomita tuseme 400 kwa mfano, sijui sijaja, ni mfano. Wakati ukiwa ukapigiwa simu, bwana umefika wao, ambia nishakata kilomita 300, ushajua kwamba wewe bado kilomita 100 ufike pale uliopo. Lakini ukiulizwa uko wapi, hata sijui niko wapi, hata sijui. Kwani umetembea kilomita ngapi? Hata sijui nimetembea kilomita ngapi. Tutakwambia wewe huwezi hata kujikisia uko wapi, wala utokako ndio mbali, wala wendapo ndio karibu. Lakini pale unaposema mimi nishapita kilomita 300, hivi sasa nishakata kilomita 300, ni kwamba ushajua bado kilomita 100. Sasa je, sisi twajijua tuko wapi? Imani yetu ni kiasi gani? Na imani itakiwao ni ipi? Mwanzo shati tujue imani itakiwao ni ipi, kisha ujue imani yako iko kiasi gani, then baada ya hapo ndio waweza kujikisia kweli wewe unao imani itakiwao. Tuangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha moja katika vipimo ambavyo kwamba tunataka tujipime navyo. Ni hadithi hii. Tunatakiwa kila mmoja atembee, kila mmoja afanye kutaka kujua kiasi ambacho kwamba ataweza kujipimia kwa kipimo kama hicho, kipimo cha imani yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa an Abi Muhammad bin Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka yawe yale mapendelewa yake, yawe yale matakwa yake, yawe zile fikra zake, yawe yale matendo yake, tabaan ni yenye kufuata lima jitu bihi, kwa kile nilokuja nacho mimi. Ukipendacho ndicho alotaka Mtume ukipende, ukitukiacho ndicho alotaka Mtume ukitukie, unachokithamini ndicho Mtume alitaka ukithamini, unachokidharau ndio Mtume ametaka ukidharau, unachokitamani ndio Mtume ametaka ukitamani, unachokitukia ndio Mtume ataka ukitukie, unachokifikiria ndio Mtume ataka ukifikirie, unachokinyamazia ndio Mtume ataka ukinyamazie, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam aliponena kilma cha la yu'minu ahadukum hatta, ni kwamba wewe haiwezekani kufikia katika daraja ya imani, au wewe haiwezi kuwa ni mumin mwenye imani iliyokuwa sahihi mpaka iwe kila kitu chako chenda sambamba na matakwa ya alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kwa tabiri nyingine, usipofikia ikawa wewe fikra yako, mawazo yako, matendo yako, mazungumzo yako, masikilizi yako, kutembea kwako, kukaa kwako, kusimama kwako, kulala kwako, kutoa kwako, kupokea kwako, kukataa kwako, kukubali kwako ni kwa namna alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado imani yako haijawa kamili. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu. Hawa ni kumili, ni kupondokea katika kitu, ni kuvutikiwa na kitu, kuwa na interest na kitu, ndo hawa.
La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani yenu, imani ya mmoja wenu, hata yakuna hawahu. Hawa saa ingine hutulikiwa kupondoka kutoka kwa batil, kwa haki kwenda kwenye batil. Ndio mara nyingi hutumika namna hii, yani kupondoka utoke, almailu lilhaqi au lilbatil. Saa ingine hutumiwa ni kupondoka kwa haki kwenda kwenye batil, au kupondoka kutoka kwa batil kwenda kwenye haki, au kupondoka kutoka mana kupondokea kheri, yani kumili. Hawa ni kule kumili. Tutasema huyu ameegemea upande wa kheri, huyu ameegemea upande wa shari, namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kila mtu chombo ndani yake. Ndani ya hicho chombo kuna gharaiz muyul. Kitabia kuna wewe kuwa interested na kitu, kuwa una yani kuvutikiwa na kitu kitabia. Kuna watu Mungu amewajalia kitabia yao wapenda kusikia, yani kupenda. Kuna watu wapenda kusikiliza fujo, kuna watu wapenda kusikiliza wapenda kimya, kuna watu wapenda kutembea, kuna watu wapenda kutulia, kuna watu wapenda vita, kuna watu wapenda amani. Kila mtu Mwenyezi Mungu amemuumba ana kitu ambacho kwamba gharaiz muyul, kitabia, mapendelewa ya kupondokea katika jambo fulani. Sasa Mtume swalla sallam atuambia, wewe usiangalie, mi bwana ndivyo nilivyo bwana, mi napenda kuvuta bangi, mi napenda kula marungi, mi napenda wanawake, mi napenda wanaume, mi napenda fujo, mi napenda vita, mi napenda kuteta, mi napenda kutukanana, mi napenda kukatana, mi napenda kuiba. Ushaambiwa, je, hii kuwa wewe uko interest na kitu fulani, kuwa wewe wavutikiwa na kitu fulani, je, hichi unachovutikiwa cha kuvutikia kwa namna ya alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyotaka ndivyo alivyopangilia, ndivyo alivyokuhusia? Ikiwa ndivyo, basi wewe ni muumini, toa shaka. Ikiwa ni kinyume cha hiyo, basi sitokwambia kwamba wewe ni dhaifu wa imani, tutakwambia laisa bimuminin au lasta mu'minan. Na ndio kaona kwenye Qur'ani tumeelezewa qalatil arabu amanna, wale mabadui walikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia qalatil arabu amanna, sisi tumeamini. Wakaambiwa qul lam tu'minu, bado, walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, imani bado haijastakiri, mumesilimu tu Waislamu, lakini kuwa waumini kuna kazi. Kuwa muumini, kuwa Muislamu ni kusema tu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hii mara nyingi sisi ukosea, ukamwambia mtu bana, khalas bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na nguzo tano. Nguzo Mtume hakusema umejengwa na ukuta. Huwezi kuketi mahala kwenye nguzo, lazima kuwe na ukuta. Ni kwamba zile ni nguzo, lakini nguzo hazitoshi kuwa ni nyumba. Ni wewe umefahamu makosa hii hadithi ukainena, mimi naswali, mimi nafunga, mimi nenda zaka, natoa zaka, mimi nenda hija, tosha, nimepiga shahada. La, haitoshi. Nyumba hiyo, hizo nguzo, utaketi kwenye nguzo bila nyumba? Kuta ziko wapi? Madirisha yako wapi? Milango iko wapi? Sakafu iko wapi? Floor iko wapi? Chooni ni wapi? Jikoni ni wapi? Sitting room ni wapi? Chumbani ni wapi? Ni kwamba usije ukajenga bila hizi pila. Lazima pila. Lakini pila je, ndio nyumba? La, pila ni pila. Kisha sasa kutakana na kuta. Kwa hiyo unapoona wewe mazungumzo yako, matendo yako, kutoa kwako, kukataa kwako, kuvaa kwako, kuvua kwako, hakufua endelea kuangalia, kusikia, kuzungumza, Kunyamaza, kutoa, kupokea, hakufuatani na maelezo aliyokuja nayo Bwana Mtume swalla sallam. Hatukwambii kwamba ni lasta, tukwambia bado hujawa na imani. La yumin, hakamiliki imani bado. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amekatuwekea wazi, akamwambia Mtume swalla sallam, fala wa rabbika, na apa na Mola wako, la yu'minuna, hawawezi wao kuamini, hatta yuhakimuka, mpaka wakujalie wewe ndiye hakimu, fima shajara bainahum, chochote kile ambacho kwamba watafautiana, nifanye nsifanye. Angalia Mtume akwambiaje? Nikatane, nitete na yeye nsitete, angalia Mtume akwambiaje? Nimpe nsimpe, angalia Mtume akwambiaje? Nipokee nsipokee, angalia Mtume akwambiaje? Niolewe nsiolewe, angalia Mtume akwambiaje? Nimkataze kuoa wa pili nsimkataze, angalia Mtume akwambiaje? Nimwambie niache nsimwambie, angalia Mtume akwambiaje? Nimtoe nyumbani nsimtoe, angalia Mtume akwambiaje? Nimpelekee simpelekee, angalia Mtume akwambiaje? Hata yuhakimuka, mpaka kujalie wewe ndiye refari, wewe ndiyo hakimu, wewe ndiye wa kutoa hukumu, ndo wa kujaji, fima shajara bainahum. Tena sio kwamba uende kwa hakimu akitoa hukumu kisha useme mimi nahisi kama amenidhulumu, mimi nahisi kama ameninyanyasa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasiwe na kinyongo, wasiwe na dhiki, wasiwe na undani, wasiwe na ihi, wasiwe na unyonge kwa kile utakachokukihukumu wewe, kwa kile utakachokuambia wewe. Na waishi na hukumu hiyo kivipi? Wayusallimu taslima. Ha? Wayusallimu taslima. Aho, alhamdulillah, hukumu nzuri, hukumu bora, hukumu tamu, hukumu ya kufurahisha, hukumu ya kuridhisha. Leo ni wangapi Waislamu hawataki hukumu ya Kiislamu? Leo ni wangapi kwambia mimi sina haja nayo? Leo kwa nini Waislamu waweze kwenda kushtakiana katika mahakama si za Kiislamu? Ni kwamba hawaziridhii hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au labda viongozi hawahukumu kwa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima moya mawili, ima wao hawaridhii au viongozi hawahukumu kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili litakuwa ni baya zaidi ikiwa sisi viongozi wa dini tunavoletewa kesi, tunavoletewa mashtaka, tuhukumu kwa mujibu wa tutakavyo sisi, sio itakiwavyo na sharia. Ndugu yangu msikilizaji, waweza kujua hakika ya imani yako idha ihtakamta ila Allahi fi amrin, wakati utakapo kutaka kuhukumiana au kutaka hukumu kwa Mwenyezi Mungu katika jambo lolote, wa arafta anna hukmu Allahi fi dhalika kadha, na ukajua hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimregeshe mwenyewe, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimlipe, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia si haki yangu, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia sifai kutukua, hukumu ya Mwenyezi Mungu yanambia nimedhulumu, hukumu ya Mwenyezi Mungu asema nimenyanyasa, hukumu ya Mwenyezi Mungu nimemkataza. Mumeo ana uwezo, samahani ukhti zangu, mumeo ana uwezo, aweza kufanya uadilifu, aweza kufanya usawa, ataka kuongeza mke mwingine, umwambie ukioa mimi atana na mimi, ukioa mimi usiniite mke wako. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu imemruhusu. Vipi wewe utakuwa katika hukumu kama hiyo? Asipofanya uadilifu, sharia hapo subiri. Asipofanya uadilifu, asipofanya usawa, wewe una haki umepewa na sharia. Lakini kabla kusema huyu hatoweza, mimi mwenyewe hunipeka mbio, mimi mwenyewe hanikamilishi, yapi? Kwa hiyo wakati ihtakamta ila Allahi fi amri, jisawirishe wewe mwenyewe sasa, nataka kufanya hili na hili, Mungu akwambia nini? Lakini sasa bwana, bado huyu ana imani. Maadamu Mungu amesema. Angalia ule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona na pete ya dhahabu, Amevaa pete. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvua ile pete akaitupa. Vua akaitupa. Masahaba akamwambia tukua ukaizanya, akamwambia mimi siwezi kukitukua kitu Mtume amesha kukitoa mkononi mwangu akakitupa. Mtume angeweza kuitukua, akamwambia ha, usivae kampembe mke wako. Lakini lile la kuwa limemuudhi Mtume mpaka akaitoa kamtupia tini, mimi siwezi tena kukitukua kitu ambacho kwamba Mtume amekitupa. Khalas, kwa furaha, kwa kuridhia. Wewe leo wataka kununua buibui, Mwenyezi Mungu akwambiaje buibui hilo? Mtume akwambiaje kuhusu buibui hilo? Ah, lakini sasa si ndio fashion? Sasa tutavaa mabuibui ya kizamani, kwani mimi niko zama za kina? Subhanallah. Jamanini, hebu ndugu ukhti zangu, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli na nafsi zetu. Nataka kuuliza suala. Ni upi mwenye akili katika hawa wawili? Samahani, simtukani mtu, lakini ni suala napenda nijibiwe. Watu wawili. Napenda nijibiwe suala kama hili. Watu wawili, wanawake wawili. Mmoja amenunua buibui 20,000. Buibui 20,000. Buibui kama lile la muudhi Mwenyezi Mungu. Buibui kama lile la mpa yeye madhambi. Na senti ni 20,000. Kumpa madhambi ni kwa njia nyingi. Buibui limembana au ni transparent au laonesha, kwa sababu mwanamke siku zote mimi huambia wanawake buibui lataka liwe na sifa tatu. Lisimuyulishe kwamba huyu ni fulani, kwamba lisiwe na alama alama kwamba kila akipita fulani ule si ile buibui lake la maua maua. Ya kwanza. Ya pili, hii yaingia hii vipi? Rangi yake peke yake. Wewe una buibui rangi yako peke yako, watu wote watakujua. Wewe nenda pale, ukiingia utaona mtu amevaa buibui rangi ya maroon, ndio yeye. Haitakiwi, hutakiwi ujulikane ni fulani. La pili, buibui lisimbane akaonekana ni mnene au ni mwembamba, amefura, amejaza mahala fulani, amejaza mahala fulani. Kwa hiyo la kwanza, buibui lenyewe lisiwe litajulikana. La pili, lisimbane. La tatu, latakiwa liwe fadhfadh, pana, halitambulikani hata mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Kwa hiyo buibui likiwa pana lakini lina maua maua pia litakutambulisha. Buibui likiwa pana lakini transparent yaonesha mwili wa shasha, mwili wa TV, pia haifai. Toka mwili huoni ndani amevaa nguo gani. Sasa hebu nielezeni. Mmoja amenunua buibui 20,000, laonesha ima lina ila yaonesha transparent, au limembana au lina maua, madhambi na gharama. Kwa hiyo mmoja amenunua buibui 3,000, halioneshi, halikumbana, halina maua, halina display yoyote. Yani wewe sikukutambua kama wewe. Nikukuona nini? Salama, sikukutambua tu. Mtu hata kuiwaia namna hiyo ulivyovaa. Ndio mwanamke atakikana. Sasa upi mwenye akili? Huyu hana madhambi, hana gharama, una thawabu kwa amejistiri. Huyu gharama ni nyingi, ana na madhambi na yuajiaziri. Upi mwenye akili? Mtajazanyi wenyewe wanawake, si mimi. Sasa wakati wewe wataka kununua buibui, wataka kununua kanzu, wataka kununua hii ni kivaa mbele za watu, Mwenyezi Mungu anaambia nini? Mtume anaambia nini? Hii ni kivaa kwa mume wangu, Mwenyezi Mungu anaambia nini? Mtume anaambia nini? Maana kuna na watu kinyume. Yeye akiketi na mkewe utafikiri atakusoma darasa, akiketi na mumewe wataka kutoleana darasa la darasa, nguo za darasa za darasa na nguo za kuketi na mumeo, nguo za kuketi na mumeo. Ala kulli hali, utaona hapa Mwenyezi Mungu katika hii aya atuambia maana yake kwamba mumkin taarifu haqiqata imanika idha ihtakamta ila Allahi fi amrin wa arafta anna hukma Allahi fi dhalika kadha. Utakuwa na hali gani utakapojua kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam katika jambo kama hili ataka mimi nifanye kitu fulani? Je, utakuwa tayari kukifuata? Utakuwa tayari kukikubali? Utakuwa tayari kukifurahia? Utakuwa tayari kukiridhia? Idha irtahat nafsuka, nafsi yako ikifurahia, ila hadha alhukmu, Hukumu hii iliyotolewa, bwana, hichi si haki yako, hii hakifai, hii wewe mali imepita kwa mujibu wa sheria ya fulani. Walam tajid harajan fihi, na ukawa hutosikia dhiki, wewe wamenionea, wamenidhulumu, wameninyanyasa. Fa anta mu'minun, wewe ujue una imani. Ama idha raaita anna hunaka harajan, ama kitu kimehukumiwa kwa hukumu ya Mungu, kitu kimehukumiwa kwa hukumu ya Mtume, lakini ukapata dhiki ndani yake, wanufuran, na kutukia, min hukmillahi, kwa ile hukumu ya Mwenyezi Mungu, wa hukma rasulihi, fahadhihi alama khatira, hii ni alama mbaya sana, ni alama mbovu sana. Ni jua wewe kwamba uko katika mahala ambako la yuhmadu uqubahu, hapahimidiwi mwisho wake, si pazuri. Sababu gani? Kwa sababu stage uliyoko wewe huridhii mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko wengi sana, Mwenyezi Mungu ataka hivi, jamani ni mmezidi na nyinyi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alikuwa hapendi, ni mmezidi mtume, mtume mkusingizia mtume tu, hamuna nyingine ila hilo tu. La haula wala quwata. Wallahi bahati yako wewe, kama si Mungu akukataza bahati yako. La haula, ilikuwa alhamdulillah, hakuna neno bwana. Nini? Mwenyezi Mungu ataka, hakuna mtume ataka, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwangalie mama yetu Hajara, mama yake Nabii Allah Ismail, mke wake Nabii Allah Ibrahim alayhima wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Nabii Allah Ibrahim alipomwambia rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, alimwambia ya Nabii Allah, waniacha hapa, hakuna watu, hakuna mtu, hakuna nyumba, hakuna miji, hakuna vyakula. Allahu amarak bidhalika, ni Mungu alikuamrisha uniate mimi? Akamwambia naam, Allahu amarani bidhalika, Mungu ndo ameniamrisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nikuate sehemu kama hii. Akamwambia idhan lan yudhayyana Allah, sasa nenda, hakuna neno. Umwate mtu kijijini, umwate mtu mwituni, hakuna mai, hakuna miti, hakuna makulima, hakuna chochote, na mtoto mdogo. Lakini maadamu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nabiyan wa rasula. Tujiulize sisi leo, utamwona mtu yuwashtakia, sina mtu, sina, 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 sina. Ukimuuliza Mungu unaye huna? Kwambia Mungu unaye. Hakutoshi. Wakafaa billahi wakila, wakafaa billahi hasiba. Yeye hamtoshi. Subhanallah. Kisha huyu ataka ajiweke kwenye position ya wenye imani. Subhanallah. Jamanini, imani ina kazi. Leo jamanini, ukiwa watembea ndiani kwa barabarani, ukiwa watembea na gari, kuna taa ya redi ikiwaka ya kuonesha danger hapa ni hatari. Sasa mashini umewekewa, kuna taa fulani zikiwaka utaambiwa hatari. Sasa tuseme wewe ni dereva, wapeleka gari tena motorway, huko kwenu sisi tuseme, huku ita highway, nyinyi huko usema motorway. Watembea mara yona gari bing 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 bing, taa nyekundu, utaiweka kando gari, sema hata mpaka nisikilie bwana, hata kama wapaona pale utaweka kando. Kuna nini? Mwandani wako akwambia bwana twende bwana, nimechelewa bwana, masaa yamekwisha bwana, tutakosa harusi, tutakosa sijui nini, tutakosa. Mwambie bwana, utaifanya gari yangu inoki. Au ni wewe mwataka kutoka, umejipima, ngoja mpime sukari, ukipima ukaona wewe sukari yako yatakikana iwe 100, iko 150. Sijui wala Mwenyezi Mungu asitupe hizo sukari. Pressures, Pia sijui huwa zipimo ni namna gani, Mungu asitupe na wenye nazo Mungu awape dawa. Bwana, hii pressure hii hatari bwana, ngoja nimize dawa. Watu twende, tutakuja kumiza baadaye bwana. Naweza kuanguka mimi. Suala, ushajiona wewe wawakata nyekundu wakati unapoambiwa hii ndiyo hukumullah, hii ndiyo hukumu Rasulillah, ukaikataa, ukasikia, ukaona unyonge, ukaona masikitiko, ukaona wamenidhulumu wallahi, wameninyanyasa wallahi, wamenipokonya. Ushawahi kuhisi hilo? Ushajiona kwamba wewe uko katika maisha ya hatari katika imani yako? Ushaona wewe kwamba wahatarisha imani yako? Wakati unapotembea na gari ukaona kibao signboard imeandikwa kwamba hapo kuna sharp corner, ukipunguza kwamba usipunguze, twende tu hivyo hivyo, hey, tutakwenda kuanguka. Kadhalika kwenye imani kuna ma signboard, lakini suala, twazisoma hizi signboard? Zina umuhimu kwetu sisi? Hapa kuna bumps, hapa kuna sharp corner, hapa kuna no U-turn, hapa kuna traffic light, hapa kuna kamera, wengine wanaita radar. Lakini katika masala ya imani hata hatujui kwamba kuna vitu kumbe vya kupimia, kuna signboard fulani. Kwa hiyo mwanadamu anapohisi kwamba, anapotambua au anapoelewa au anaposense kwamba kule kupondokea kwake, kule kupenda kwake, kule kufurahishwa kwake ni kinyume na ilivyokuja Qur'ani, ni kinyume na ilokuja kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni ishara iliyokuwa mbaya sana. Ni alama ya kuwa huyu mwanadamu yuaishi maisha ya kuhatarisha maisha yake ya akhira, na ni alama ya kuonesha kwamba ana udhaifu sana wa imani. Kama leo wakati wewe saa zote wasikia kisunzi, saa zote kichwa cha kuuma, saa zote wasikia mbasua, saa zote wasikia hili ni moyo kwenda mbio, daktari atakwambia pengine ni alama hii ya kuonesha, kwa mfano damu yako iko chini, damu yako ni chache, damu yako ni kadhaa, damu yako ni kadhaa, damu yako ni kadhaa, damu yako ni kadhaa. Hizi zote ni muashirat za kushiria kwamba wewe una tatizo fulani. Sasa na imani ziko zitu za kushiria kuwa imani yako wewe ni dhaifu, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ajibtu li thalathin, katika baadhi ya riwaya asema, au katika baadhi ya athari imekuya kwamba wenye kushangaliwa ni watu watatu. Ajibtu li ghafilin wa laysa bimaghfulin anhu, mimi nashangaa mtu amesahau akhira na akhira haimsahau yeye. Wewe isahau akhira na akhira haikusahau. Wa ajibtu limuamilin wal mautu yatlubuhu, na mshangaa mwenye tamaa na mauti mfukuza yeye. Wewe una tamaa, tafanya nitafanya, na mauti nitakushika nitakushika, nitakutukua nitakutukua. Wa ajibtu lidhahikin mil'a fihi, na nashangaa anayecheka kwa kujaza mdomo wake kwa saa zote anacheka, wala yadri asakhitun anhu Allah am radhin, Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe au ana hasira na wewe, wewe jichekea tu. Hebu nikupe mfano, uambiwe wewe umeitwa, waitwa wewe na nani atakuonana na wewe, na wewe wajijua kwamba humsapoti. Ukifika kule mbele yake ukaambia bwana, yeye yuwaona pale, yuangalia kwa CCTV, juaje hivi sasa, yuangalia hapo mlipokaa, hawaona vizuri. Wewe utakaa, ukishakujua kwamba wewe waonekana, utakaa La, kwa sababu hujui mimi nitacheka vipi, sijui nataka kuambiwa nini, nataka kupangiwa nini. Kwa nini leo sisi tucheke na hatujajua? Je, Mwenyezi Mungu uko radhi na sisi au hako radhi? Sahaba mtukufu Salmanul Farisi radhiallahu anhu aliposikia maneno kama haya hakuwahi kucheka mpaka alipotoka roho. Alipotoka roho, kila wakimuosha aonekana you smile, kila akioshwa you smile. Mpaka masahaba wakaulizana, mmoja akasema, mimi nakumbuka mara mwisho huyu kucheka alipoyasikia maneno haya hakucheka tena, kwa hiyo sasa amejua kwamba Mwenyezi Mungu uko radhi na yeye, ndio you smile. Ya salam, mekufa na yeye you smile. Subhanallah. Fala wa rabbika, akhtar ma fi hayatina, kitu hatari sana katika uhai wetu, annabniha ala haqaiq, ni tujenge kwa vitu ambavyo kwamba ni hakika, lakini sisi tuwavijenga kwa kitu ambacho kwamba sio uhakika. Hakika ni hivi, sisi tumejenga kinyume, au tujenge hakika ambayo kwamba sio. Mwenyezi Mungu Bwana mwingi wa kusamehe bwana. Mwenyezi Mungu Bwana na rehema zake bwana. Inna rahmatallahi qaribun, lakini kwa nani? Minal muhsinin. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fala wa rabbika, na hapa na Mola wako, la yu'minuna, hawawezi kuamini, hata yuhakimuka, mpaka wakujalie wewe ndio hakimu, wewe yuhakimuka fima shajara bainahum, fima shajara bainahum, kwa kila ambacho kwamba wao watakuwa wakigombana, watakuwa wakiteta, watakuwa wakitofautiana, watakuwa wakizozana. Thumma la yajidu fi anfusihim, yani chochote tunazozana nacho tujalie hakimu yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tusiwe na kinyongo, tusalimishe amri, istislam lilhaqi, kuisalimisha kwa haki au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize, mato yetu tumeyasalimisha kwake, hatutazami kila kitakacho? Je, tumeisalimisha kwa kuwata riba? Tumejisalimisha kwa kutotangamana wanaume na wanawake? Sio kukusanyikana, kuna tofauti kukusanyikana na kutangamana. Msikitini utakuta kuna wanawake na wanaume, lakini hawakutangamana, wamekusanyikana. Kwa maana wanawake wamekaa mahala pa wanawake na wanaume wamekaa mahala pa wanaume. Kutangamana ni kuwa hujui pa mwanamke ni wapi wala pa mwanamume ni wapi. Hii haitakiwi kisharia. Wakati utakapokuambiwa haifai kutangamana, nyi mmezidi, nyinyi sasa dini ifanya ngumu. Hukuambiwa hufai kuonana na mwanamume, hufai kutangamana na yeye. Ni kwamba wewe mwanamke keti mahala ambako panastahiki mwanamke akiwa ameketi haambiwi ameketi na mwanamume. Na wewe mwanamume keti mahala ambako hutoambiwa umeketi na mwanamke. Utakapoambiwa hili utasemaje? Wayusallimu taslima, la yujadu indaka harajun wala dhiq, haipatikani kinyongo, haipatikani dhiki, haipatikani shida, hakuna tatizo. Wafurahia kwamba ni amri ya Mungu, wafurahia kwamba ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu ala maneno ambayo kwamba aliwahi kuyazungumza, pengine mtu mwingine aweza kunena, je, hal kalamuhu ghairu sahih, maneno yake si sawa? Maneno gani? Aliposema atamanna an alqa Allah la li wala alayya, Natamani nikutane na Mwenyezi Mungu sina zuri nilolifanya wala sina baya kwake nilolifanya. Bwana, mbona maneno gani haya, maneno gani haya? Laita ummu Umar lam talid Umar, laitaha kanat aqima. Natamani kama mamangu hakunizaa, natamani kama angekuwa ni tasa. Law anna Allaha anzala annahu mu'adhabun wahidun la dhanantu anni dhalika alwahid. Lao Mwenyezi Mungu atateremsha kwamba ni mtu mmoja tu atakayekuadhibiwa katika watu wote, basi ningehisi mimi. Na lao Mwenyezi Mungu akasema kwamba ni mtu mmoja tu wa kuingia peponi atakayekumrahamu, ningehesabu mimi. Maana haya ni maneno gani? Maana haya, sura nifanyavyo naona mimi sijamfanyia Mungu, ndo naogopa. Sura niepukavyo naona mimi sijaepuka, ndo nikaogopa. Si maana kwamba Sayyidina Umar hataki kuona na Mwenyezi Mungu, lakini i'tiraf kwamba yeye mazuri yote aliyofanya aona bado hajafanya yatakiwao, mabaya yote aliyoepuka aona bado hajaepuka itakiwavyo, naye ameepuka itakiwavyo, naye amefanya itakiwavyo, lakini bado yuwaogopa. Kwa kujua haiba ya Mwenyezi Mungu, kwa kujua kwamba fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, kwamba nsije kawa kuna wakati mimi nimehukumu au nimehukumiwa sikufurahia kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, au sikuhukumu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, naogopa nitakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu. Na yeye hakufanya hilo, na yeye hakutenda jambo kama hilo. Huyu amejitahidi itakiwavyo, kila alifanyalo mwanzo yuangalia Mwenyezi Mungu na mtume asema nini, na bado yuwaogopa. Je, mimi na wewe? Ameepuka kila lisotakiwa na bado yuogopa asije kawa hakuepuka itakiwavyo. Je, mimi na wewe ndugu zangu, ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka yahtaju ila juhudin, yataka tujitahidi sana, yahitaji sacrifice sana, yahitaji kusubiri sana, yahitaji kujitolea sana, yahitaji kusaidiana sana. Na hii ndo njia ya akhira, njia ambayo kwamba ya kwenda katika pepo, ardhuha samawat wal ardhu uiddat lilmuttaqin, ndio tariqul hayati saida, ndio njia peke yake ambayo kwamba itakufanya wewe uishi na maisha yaliyokuwa mazuri duniani, kuridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu, kuridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu, kuridhia hukumu za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia ambayo kwamba tumeamrishwa kila siku sisi tumuombe Mwenyezi Mungu mara tano, utake usitake, katika swala, ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, alipotwambia tuseme ndani ya Qur'ani kila siku ihdina siratal mustaqim. Ombi letu tuongoze njia iliyonyoka. Njia ipi? Siratal ladhina, ni njia ya wale watu ambao kwamba wewe an'amta alaihim, umewaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, amin. Tukome hapa insha Allah taala, tuangalie wiki itakayokuja ni namna gani ambao kwamba twaweza kujipima hizi imani zetu. Ni kweli tunao imani ya kisawasawa? Tumemwamini kweli Mwenyezi Mungu sawasawa? Tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, matendo yetu? Je, mambo yetu? Je, mazungumzo yetu? Je, masikilizi yetu? Je, kuangalia kwetu? Je, kutoa kwetu? Je, kupokea kwetu? Je, kusimama kwetu? Je, kukaa kwetu? Je, kulala kwetu? Je, kuingia kwetu? Je, kutoka kwetu? Yote haya twayafanya kwa mujibu atakavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutakapokuwa tumetofautiana na jambo, mimi mwenyewe nataka nifanye nisifanye, tumwangalia Mtume amesema nini, na ikiwa Mtume amesema kinyume cha vile nitakavyo mimi, naridhika.
Hili ni suala naomba kila mmoja ajiulize. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.